Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji wa LBC TV, tunawasalimu mahali popote ambapo mnapatikana kwa wakati na muda kama na huu. Tunaleta salamu zetu kwenu na tunawatakia siku ya baraka, siku ya neema, siku ya miujiza kutoka kwa Bwana Mungu wa Israeli katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uniite Nabii Romain Upako kutoka Bukavu, DRC Congo. Ninakutakia amani yote ya Mwenyezi Mungu, nakutakia baraka zote za Bwana zitembee na wewe mahali popote ambapo unapokuwa. Nimekuwa na ujumbe fupi kwa ajili yako wewe ambaye umeona kwamba maisha yako hayaendelei, wewe ambaye una maswali, wewe ambaye unajiuliza mengi kuhusu maisha ya kila siku na maisha ya kawaida, wewe ambaye unaona kama vile pana giza, pana kizuizi mbele yako, wewe ambaye unahisi ya kwamba maisha haiendelei, inabana, wewe ambaye umeona kwamba kuna kiambaza wala kibambazi mbele yako, nimetumwa na Bwana wa Israeli ili nipate kuambia kwamba inawezekana tena kwa maisha yako, kama vile Wafaransa wanaweza wakaisema c'est encore possible, ili Mungu apate kubadilisha historia ya maisha yako. Najua una ndoto, najua una mawazo, najua una fikara, umewahi kutabiriwa, umesoma Biblia, unaamini ahadi zote za Bwana zinazokuwa katika maandiko, lakini unapoikaa unajiuliza, je, ni kwa ajili yangu au ni kwa ajili ya watu wengine? Acha niseme kwamba hizo ahadi ni kwa ajili yako. Hiyo imani yako Mungu anaweza akaitumia, na ipo siku ambapo atasimama upande wako na utasema Bwana amenisaidia. Wengine wameimba Ebeneza na ilikuwa ni siku yao, lakini pia na wewe ipo siku utaimba Ebeneza sababu Mungu atakuwa amekusaidia na atakuwa amekutendea mema. Nina ujumbe fupi kwa ajili yako. Ninaamini ya kwamba Mungu anayekupa pumzi ya uhai bado akingali anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Biblia inasema kwa kila anayeishi bado kuna matumaini. Sababu tu ungaliki unapumua, ninaamini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Uhai ni mtaji. Uhai ni uzima. Uhai ni maisha. Wakati Mungu angali anakupatia pumzi ya uhai, hata kama hujakuwa na pesa, huna kazi, yawezekana huna ndoa, yawezekana huna hata chakula, kwa sababu tu bado una pumzi ya uhai. Mimi kwa ngambo yangu, kama vile msomi wa Biblia, ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaweza akakifanya na kubadilisha tena katika maisha yako. Nina somo fupi na nitasoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 na mstari wa 14. Biblia yangu inasema, L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Kwa Kiswahili inasema wa milele, Eternel atawapigania, lakini ninyi mtabaki kimya. Yaani Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba Mungu anaweza akapigania watu wote, lakini Mungu zaidi huwapigania wale wanaobaki kimya. Wakati ambapo unabaki kimya, yani unamwacha Mungu aingie katika vita vyako. Wakati ambapo unabaki kimya, yani unamwacha Mungu apate kupambana na vita vyako. Yawezekana una vita ya magonjwa zaidi, hii ndiyo inakuwa kama vile kero, imekuwa gumzo katika maisha walio wengi. Magonjwa imetembea mahali popote katika majamaa, nyumba zetu, baba zetu, wake zetu, watoto, waume zetu ni wagonjwa. Nataka nikwambie kwamba hata pale unaposononeka, pale unapoumia, watu wote wanakuacha, hawakujali, hawakuhangaikie. Katika ule ukimya, Mungu iko anapigana na Mungu iko anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Biblia inasema ya kwamba watoto wa Israeli walitoka Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Hawakujua ni njia ipi wataipitia. Walifikiri ya kwamba ni njia ambayo ilikuwa sahihi kulingana na akili zao, lakini katika parkuru ya njia zao palikuwa na bahari ya Shamu. Na ile matatizo unayoiona ni kama vile bahari ya Shamu katika maisha yako. Mungu amekwambia atakubariki, lakini haujui njia ipi ambayo ataipitia ili apate kuleta baraka. Lakini mbele kuna bahari ya Shamu. Mungu amekwambia kwamba atakuponya, lakini haujui uponyaji utatokea sehemu gani. Ni bahari ya Shamu iko mbele yako. Mungu amesema kwamba utaenda Ulaya, lakini dosie yako inawezekana iko chini ya chini ya chini ya zingine. Ni bahari ya Shamu iko mbele yako. Lakini acha nikwambie kwamba bahari ya Shamu inaweza kuwa obstacle kwako wewe, lakini si obstacle kwa yule Mungu ambaye unayemwabudu. Kile kinachokushinda Mungu huaga anakiweza. Mahali ambapo waone njia, Mungu anaona njia. Unajua kawaida ya binadamu wakisema kama njia ni hii wala mlango ni hii, maana yake pana mlango. Lakini kawaida ya Mungu, hata kwenye mabati Mungu anaweza akapita, hata kwenye kibambazi Mungu anaweza akapita. Kama Mungu anakuja kukujibu, yeye hawezi akapitia njia ile ambayo wanadamu wanapitia. Mungu anapita katika njia yake, sababu hata maji inaweza ikamtii, hata upepo inaweza ikamtii, hata kila kitu ambacho amekiumba kinaweza ikamtii. Watoto wa Israel walitoka kwa furaha kwa sababu walijua Ya kwamba wanaenda katika nchi inayozaa asali na maziwa. Walikuwa wanajua ya kwamba watalalia nyumba ambazo hawakujenga, watavuna mashamba ambazo hawakuzilima, na walikuwa haraka kwenda, waliamini kabisa, ila hawakujua ya kwamba kuna bahari ya Shamu mbele yao. Na walipofika mbele ya bahari ya Shamu, Biblia inasema ya kwamba walibabaika, walilia kwa sauti. Wengine mpaka wakamwambia Musa ya kwamba umetutosha Misri ili upate kutuleta hapa tufe. Acha nikwambie, Musa hajawatosha Misri ili kwamba walete jangwani wafe. Ile ilikuwa ni mawazo yao. Ni kama vile na wewe unaonitazama unaamini ya kwamba magonjwa ile itakuua, shida ile itakuua, utakufa katika umaskini. Unajidanganya. Kwa maana ipo Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako kwa sekunde moja, kwa dakika moja, kwa saa moja, kwa mwezi moja, hata kwa mwaka moja, kama tu ukiwa na matumaini na pia ukibaki kimya. Wakati mwingine huwa tunafanya Mungu asipambane vita vyetu ni pale ambapo tunaanza kuwaendea watu, kuwaelezea, tunawaambia tazama mimi ni hivi na vile, na ule unayemwambia inawezekana ndiye chanzo ya matatizo ambayo unaipitia. Shetani huwa anapenda wakati ambako ndani ya shida ubabaike, ulie sana, upige kelele, lakini maandiko nasema ni katika ukimya wetu ndimo mnatoka msaada wa Mungu. Wakati mwingine unapojikuta ya kwamba una maswali mengi ambayo hayana majibu, usiwaendee binadamu. Alika Mungu kwa sababu ni yeye tu ambaye anaweza kajibu kila swali kwa namna yake na kwa jinsi yake. Habari njema ni kwamba hakuna swali binadamu anaweza kuwa nayo ambayo Mungu hana jibu. Kila swali unayo, Dieu peut répondre à toutes nos questions selon sa volonté et selon sa capacité. Ile matatizo unayopitia ndani, ile shida ambayo uko ndani, unajiuliza nitazaa lini? Umeamini, wamekutabiria, wamekwambia eti unaweza ukazaa, lakini umeunga ndoa sasa ni miaka mingi hujapata mtoto, na hii huwa inakera kabisa, huwa inaumiza moyo. Naongea na mama ambaye ananisikiliza wakati na muda kama na huu, ambaye yuko ndani ya ndoa lakini bado hajapata mtoto. Je te dis que c'est encore possible, bado inawezekana. Kwa macho yetu tumeona Bwana amepatia watu watoto ambao walikuwa na miaka 20, 20 ans ndani ya ndoa bila kuzaa, 10 ans, 15 ans. Sio mara ya kwanza wala mara pili katika huduma yangu nimeona Bwana amepatia matasa ambao walikuwa wamekata tamaa watoto. Yule Mungu ambaye amewapatia, na wewe pia anaweza akakutendea. Kwa maana maandiko nasema ndani ya Waebrania 13 ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama hakubadilika wakati wa Sara, hata pia kwa wakati wako hatabadilika. Kama hakunyamaza kimya wakati wa Musa, yani wakati wako pia hata nyamaza kimya. Kama aliwaletea watoto wa Israeli mkate na nyama katika jangwa, na wewe pia wakati wako huu Mungu atakushughulikia, kwa maana Mungu habadilikaki. Biblia inasema ya kwamba watoto wa Israeli walikatishwa tamaa, walijiuliza maswali, na ni kawaida kwa binadamu kujiuliza maswali. Yaani kama hauwezi ukajiuliza swali, maana yake hauishi. Kwa kila anaishi, hata marais wanajiuliza maswali, hata matajiri wanajiuliza maswali, na hata pia maskini wanajiuliza maswali. Lakini swali linalojiuliza, wewe unajua ya kwamba hata wewe hunaga jibu, lakini Mungu anayo jibu kwa ajili ya maisha yako. Na jibu ya Mungu inapokuja, inakuja kwa wakati ulio sawa. Mungu anapojibia, anajibu kwa wakati wake. Anakuja kwa wakati ambao aliupangilia, wakati ambao ameujua peke yake, wakati ambao ameuandaa peke yake. Na kuna na siku ile Mungu atakutembelea na wewe na atakuletea majibu. Kitu cha kwanza kinasababisha Mungu abakie kimya katika maisha ya binadamu hata kama umemuomba, ya kwanza ni sababu bado muda wake haujafika. Kwa maana muda wa mwanadamu na muda wa Mungu unakuwa ni vitu ambavyo viwili viko tofauti. Kitu ya pili ambayo inasababisha Mungu abakie kimya wakati ambapo umemuomba na uliamini kwamba atakujibu ni sababu anataka kwanza wewe ufike mwisho, kwa maana mwisho ya binadamu ndiyo mwanzo ya Mungu. Pale mahali ambako tunaposhindwa, unaona ya kwamba haviendeki tena, hautaendelea, hauna tena namna mahali pa kuangalia. Wakati unafika mwisho, hapo ndipo Mungu yeye huleta mwanzo. Sasa kitu cha tatu kinafanya Mungu anyamaze kimya wakati unapomuomba, hata kama ulifikiria kwamba atakujibu leo leo, ni ili kwamba Mungu akuoneshe watu wanaokuwa karibu yako, wajue, usikie maneno yao, usikie masemi yao, usikie mawazo yao kwa ajili ya maisha yako. Hapo wanaposema ya kwamba uwezi ukajibiliwa, hapo ndipo Mungu husimama sasa. Kumbuka Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yuko hai, hatasimama wa kwanza, hatasimama katikati, lakini anasema atasimama wa mwisho. Wa mwisho kwa sababu gani? Kwa sababu wengine watakuwa wameshasema, wengine watakuwa wameshaongea hiki na kile, kisha wanapoongea Mungu naye sasa huja anaongea. Na mtumishi mmoja Kinshasa, Mungu ambariki, Frère Patrice, anasema wakati unapopana historia ya mtu, unapoongea mtu vibaya, mwisho wa kuongea usiweke nukta, weka mkato. Kwa maana nukta maana yake imeisha, lakini mkato maana yake msemwa unaweza ukaendelea.
Hata lungaka ndoa, weka mkato usiweke nukta. Hata jengaka nyumba, weka mkato lakini usiweke nukta. Hata endaka Ulaya, weka mkato lakini usiweke nukta. Kwa maana mwisho wa maneno ya binadamu ndiyo mwanzo ya maneno ya Mungu wa mbinguni. Kitu cha nne ambacho kinasababisha Mungu abaki kimya kwa wakati unapomuomba na unafikiri kwamba atakujibu leo leo, ni ili kwamba wakati atakujibu usikie furaha, usikie furaha ya kujibiliwa kwa wakati wa Mungu. Unajua dada ambaye anaolewa na miaka 16, 17, 20, naongea kwa namna yetu ya Wakongomani, hawezi akaona ya kwamba ndoa iko na thamani yake, hawezi akaipatia utamu ambao unastahili. Lakini patia dada ambaye ana miaka 25, mupatie ndoa. Mupatie dada ambaye ana miaka 50, mupatie ndoa. Yeye ataiona kama vile ina ladha, ina onjo. Wakati mwingine retard ambayo tunakuwa nayo katika maisha sio retard kawaida, lakini ni retard prophétique. Mungu anapo kuandalia makubwa mazuri, wakati mwingine huwa anayaacha kwanza yaivye, yakomae, yawe na onjo, yawe na ladha, ili kwamba utakapoitumia uitumie kwa nguvu na kwa utamu wake, ili atakayesikia pia asikie ya kwamba Mungu amefanya kitu na amejitukuza katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba watoto wa Israeli walibabaika, walimlilia Musa na walifikiri ya kwamba wamefika mwisho, kwa maana nyuma yao Farao alikuwa amekuja. Ukiangalia nyuma unaona Farao na ambaye anaweza nikamlinganisha na maexploit ambazo ulizifanya zamani. Wakati ulikuwa na pesa, pesa zikaisha. Ukiangalia nyuma unaona ya kwamba nyuma ilikuwa ni vizuri kuliko mbele. Acha nikwambie kwamba kenye Mungu atakupatia kitakuwa kizuri kuliko kile ambacho umekipoteza nyuma yako. Baraka iko mbele yako, neema ya Bwana iko mbele yako, vizuri zaidi viko mbele yako, lakini kwa condition moja, baki kimya. Ukijua kunyamaza, Mungu atakutendea mema. Usibabaike, usiwaendee watu. Inawezekana watakwambia njoo, pita huku, nenda huku, tafuta mtu fulani akusaidie. Hakuna mtu anaweza kumsaidia mwingine hapa chini ya jua kama mbingu asijamsaidia. Ukiona mtu anakupa hapa chini ya jua, maanake Mungu ameanza kupatia kwanza kiroho, parce que c'est le spirituel qui contrôle le charnel. Hauwezi ukapata kitu hapa chini ya jua ambacho kwanza mbingu haijakupatia. Kama mbingu imekupatia, hata watu wote wakatae, hata watu wote wapinge, hata kunguru inaweza kukuletea, hata samaki inaweza kukuletea, hata upepo unaweza kukuletea, kwa maana Mungu ana manjia maelfu ya kuwaletea watu wake majibu kutoka mahali ambapo anapopatikana. Na ombi langu kwa Mungu, wewe unanitazama na kunisikia, ni kwamba Mungu asikawie tena, apite katika njia yako na akubariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, akupe sawasawa na haja ya moyo wako. La Bible dit, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Kuna wakati ambao Mungu anakupatia kenye unataka, unaangalia kabisa majibu ya Mungu, unasema ni hivi nilikuwa naomba Mungu, ni hivi nilikuwa ninataka, ni hivi nilikuwa nakusudia, ni hivi nilikuwa nahisi Mungu anaweza akanitendea. Na hiyo siku ambayo Mungu ataifanya ni leo, na kuombea kwa jina la Yesu, mahali popote ambako unapatikana, neno hili fupi likufikie na liwe baraka sana kwako. Naomba Mungu akupatie kile ambacho nakihitaji, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni pesa, kama ni ndoa, kama ni safari. Mungu wa mbinguni akuone leo na aitimize katika maisha yako, kwa maana siku ya kubarikiwa ni leo, na mimi naitangaza kama nabii wa Bwana, uipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. De partout où tu es, de partout où tu me regardes, de partout où tu me suis, na achilia mkono wa Bwana ambao si mfupi ukulokalize na ukubariki katika maisha yako. Maisha yako ibadilike. Wewe ambao ulikuwa unalia ucheke sasa. Wewe ambao ulikuwa umedharauliwa uheshimike sasa. Wewe ambao ulikuwa na maswali upokee majibu sasa. Wewe ambao ulikuwa haoni njia, nafungua njia mbele yako sasa. Wewe ambao ulikuwa unaishi katika maisha magonjwa, kila leo unatumia vidonge, unatumia madawa, naomba Mungu akusaidie na akutendee mema kwa siku ya leo. Unapotazama video hii, naomba kwa jina la Yesu Kristo baraka za Bwana zikufate na zikuwe partage yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shalom.